Wakulima nchini kwa kuwapa pembejeo kwa bei nafuu ili kupiga jeki sekta ya kilimo na kutosheleza chakula. Wakulima wa maparachichi kaunti ya Kisii wanakadiria hasara baada ya mimea yao kushambuliwa na vimelea ambavyo vimesababisha kupunguka kwa uzalishaji wa zao hilo. Mwaluse Meshak na taarifa kwa kina.
Ikisika hapa, ikiingia hapa ndani itoki, inakaa huku mpaka.
Hili ni shamba la Jeremiah Mbaka, mmoja wa wakulima wa matunda ya mparachichi kaunti hii ya Kisii. Yeye pamoja na wakuzaji wengine wa mimea hii wanakadiria hasara baada ya mparachichi kuvamiwa na wadudu hawa.
Mahali inakaa. Sasa ikitrap
Katika pitapita zetu hapa, baadhi ya majani ya mimea hii ilikuwa tayari imebadili rangi na kuwa nyeusi kabla ya kudondoka. Kwa mujibu wa wakulima hawa, aina hii ya mparachichi ya Golden Hass ndiyo imeshambuliwa pakubwa na wadudu hawa. Tangu kupanda kwake, ugonjwa huu ndio mara yake ya kwanza kutokea.
inaanza, yani matawi inaanza kutoka kwa mti, mti unapaki uchi kabisa. Na hiyo ndio tumetafuta dawa tumeshindwa. Hatujui Ministry of Agriculture watatusaidia njia gani.
Wakulima hawa kwa sasa wanaomba serikali ya kaunti kupitia Wizara ya Kilimo kuingilia kati na kuwatafutia kemikali itakayoangamiza wadudu hawa ili wapate mazao bora.
Miti yote ilikauka ikabaki miti kama 20 hivi. Na tena nikarudia. Nimerudia karibu miaka 4.
Miti michache tu iliweza kukua, ingine ilikauka, nikaweza tena kurudia, na hiyo ndio challenge nimepata.
Kutokana na uharibifu huu wa mimea, wakulima hawa sasa wanakadiria hasara chungu nzima, kwani wengi wao walikuwa wamewekeza pakubwa wakitarajia mavuno mazuri. Sasa hili limegeuka kuwa jinamizi la hasara.
Kwanza miti 100, 100 nilitoa kwa Ministry of Agriculture Kenyenya. Lakini hiyo miti yote ilikauka.
Aidha, afisa wa mimea eneo la Kenyanya, Fred Karanja, ameomba wakulima hawa kutafuta msaada wa mimea hii kwenye afisi za kilimo ili kuepuka hasara hiyo.
At around 4.3, which means our soil are really acidic. So there is urgent need for us to do liming so that at least we are able to improve our yields in the farm.
Hata hivyo, seneta maalum wa kaunti ya Kisii Esther Okenyuri amewahakikishia wakulima hawa kuwa serikali itachukua hatua kuwanusuru.
One of the challenges we are noting after distribution of these seedlings is that we have pests that are actually attacking the seedling. We even have a bill in the Senate that we are supporting that seeks to establish a framework through which these services can be effectively offered at national and county levels.
Mwaluse Meshak, TV47, Nairobi.
Kwingineko, seneta wa kaunti ya